Tanzania wa michezo yote na hususan mchezo wetu wa riadha, kwamba hata kama mashindano ni makubwa sana kiasi gani, lakini ukifanya juhudi ukajiandaa, unao uwezo wa kushinda. Si rahisi, lakini juhudi, nidhamu na kujituma inasaidia sana kwenye ushindi huu. Ni wasihi tu wachezaji wa Kitanzania kwamba wanaweza na tusikate tamaa kabisa, kwa sababu kukata tamaa unaweza usifikie ndoto zako, lakini ukiwa na juhudi ukajituma, kila jambo linawezekana. Kwa sasa hivi, kwa sababu ndo mashindano yameisha na nimerudi nyumbani, bado sijapanga ni nini cha kufanya mbele ya safari, lakini tukumbuke kwamba mashindano ni mengi, mashindano ni mengi, na hata ya dunia yapo yanajirudia baada ya miaka 2 na mashindano ya Olympic. Kwa hiyo tutakaa chini na makocha na viongozi tuangalie uelekeo ni wapi. Kwanza ninatumia fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, kwa sababu sisi wenyewe tumekuwa ni mashuhuda. Ameendelea kusisitiza sana juu ya michezo yote ya Kitanzania. Anatamani kuona wana michezo wakifanya vizuri na michezo yote ikifanya vizuri, na sisi wote ni mashahidi kwamba hata ameendelea kutoa motisha hasa kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Hii ni kutoa hamasa kwamba anawataka wachezaji wawe na moyo wa kujituma, wawe na moyo mkuu na kuifikisha Tanzania mbali zaidi. Kwa kweli mimi binafsi ninamshukuru sana, na kwa hamasa hiyo ya kwake imeendelea kunifanya mimi binafsi, nadhani pamoja na wachezaji wengine, kwamba kujituma kwa juhudi angalau kuipeleka Tanzania mbali sana kimichezo. Kwa kweli mimi namshukuru sana, na pia namshukuru sana Afande CDF kwa sababu mimi ni askari wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, ni sergeant, lakini ameendelea kutupatia muda wa kutosha kama timu teule ya riadha, muda wa kutosha wa kufanya mazoezi, na inapofika wakati wa kuelekea kwenye mashindano huwa tunapata vibali kwa wakati. Kwa kweli mimi namshukuru sana Afande CDF kwa moyo huo, na kupitia kurugenzi ya michezo ya jeshini pia ameendelea kila tunapokutana na viongozi wetu, wakurugenzi wetu wa michezo, huwa wanaleta ujumbe kwamba bwana Afande CDF anasema mjitume, muwe na juhudi na muweze kupeperusha bendera kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa kweli ninamshukuru sana. Ninamshukuru sana kocha wa timu Anthony Mingereza pamoja na wasaidizi wake wote. Nashukuru wachezaji wenzangu kwa sababu huwezi kufanya vizuri wala huwezi kufanya mazoezi peke yako, inahitaji company. Kwa wameendelea kujitolea kwa hali na mali kuhakikisha kwamba mwenzetu yoyote anapokuwa na mashindano mbele ya safari huwa wana support. Kwa hata ushindi huu nimepata company kubwa sana kutoka kwa wachezaji wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, wachezaji wa Arusha, wachezaji wa polisi, wachezaji wa kiraia. Yaani sisi tunafanya mazoezi kwa umoja. Kwa kweli kwa umoja huo ndio hatimaye sasa tumeweza kuweka historia mpya kama Tanzania kupata medali ya dhahabu. Ni safari ndefu sana medali hii. Mimi niseme nimeitafuta kwa miaka 10 kwa sababu mara ya kwanza kushiriki mashindano kama haya ilikuwa 2015 mjini Beijing, China. Lakini sikukata tamaa, 2017 nikaenda London nikashika nafasi ya tatu nikapata medali ya shaba. Toka 2017 nimeenda mashindano haya mara nyingi sana nakosa. Nakumbuka Budapest miaka miwili iliyopita sikuweza kumaliza kabisa mbio. Ilifika kilomita 40 nikashindwa kumaliza. Lakini sikukata tamaa, nikasema nitajaribu tena na tena na tena. Na hatimaye mwaka huu basi kushirikiana na viongozi wetu wa Shirikisho la Riadha Tanzania, viongozi wetu wa mkoa wa Arusha, viongozi wetu kutoka jeshini. Kwa tukadhamiria kwamba na mwaka huu tena tujaribu. Kwa kweli mwaka huu umekuwa na mafanikio makubwa sana na imekuwa surprise. Na tulikuwa na Wakenya pale wakati tukutana wakati wa kula, wa Ethiopia pale. Wenyewe wanasema hawaamini kama Mtanzania ameshinda kwa sababu walishazoea. Kwa hiyo kwa kweli tunashukuru sana. Tufurahi kama Watanzania na tuwe na umoja.